Sana kamati ya NASA ambayo ilitwikwa jukumu la kuweka vichwa pamoja na kuamua ni nani atakayepeperusha bendera yao, leo waliandaa kikao cha kupiga msasa ripoti yao. Kama anavyoarifu mwanahabari Geff Kirui, kamati hiyo haijaafikia mbinu ya kuwateua mgombeaji wa urais na mgombea mwenza kati ya Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi.
Kamati ya utendakazi ya vuguvugu la NASA inaendelea kufanya mazungumzo ya kutafuta mwafaka watakayepeperusha bendera yao kati ya kinara wa ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula kwa Ford Kenya na Musalia Mudavadi wa ANC. Tayari kamati hiyo ya watu 12 imeandaa kikao faragani kupiga msasa ripoti yao ya maafikiano ambayo ndiyo nguzo ya umoja na uwiano ndani ya vuguvugu. Vinara wote wanne wa NASA, kwa mujibu wa duru ndani ya kamati hiyo, walipitia ripoti hiyo Alhamisi wiki jana na kurejesha kwa kamati hiyo kupigwa msasa kwenye mkutano uliofanyika hii leo. Hata hivyo, kamati hiyo haijafikia makubaliano ya kumchagua mgombeaji wa urais, mbinu kadhaa zikibainika kuangaziwa, moja yazo kutumia wajumbe wa vyama husika kuwafikia timu itakayoibuka na ushindi kwenye uchaguzi, au kutumia umaarufu wa vyama husika kumchagua mgombeaji wao wa urais, au vinara wote wanne kuamua wenyewe kati yao ni nani wa kuwania urais na ni nani wa kuwa mgombea mwenza, bora kuwe timu ya kuibuka na ushindi. Aidha, duru pia zikiarifu kuwa kamati hiyo imefutilia mbali hoja ya kuwepo nafasi ya waziri mkuu kwa msingi kwamba itabidi kuwe na kura ya maoni baada ya uchaguzi ambayo haipo wazi kwa wahusika. Kinacho wakuna vichwa wanakamati hao pia ni hoja ya kuandaa uchaguzi wa mchujo wa pamoja katika maeneo yao kuu, mojawapo kaunti ya Nairobi na Mombasa, ili kumchagua mmoja wao kuwania nafasi chini ya NASA badala ya kila chama kuwasilisha mgombeaji. Changamoto kuu pia ni nafasi watakayochukua vinara wawili watakaosalia baada ya kuwafikiwa mwaniaji wa urais na mgombea mwenza. Wawili hao ambao duru ndani ya kamati inadokeza kulenga nafasi ya ugavana wa kaunti ya Nairobi, spika wa bunge la taifa au spika wa seneti, pendekezo ambalo linazua hofu miongoni mwa wandani wa vyama tanzu, ikizingatiwa kuwa itawalazimu kuandaa uchaguzi wa mchujo wa pamoja katika maeneo husika.
Pale tutakapokubaliana kwamba kutakuwa na mchujo wa kipamoja, basi tutaleta pamoja hizi tume zetu ama hizi taasisi zetu za uchaguzi waweze kutumia zile zile yale yale mipangilio ambayo yamo katika kanuni hizo katika kuendeleza ule mpangilio wa kipamoja.
Kwa sasa muda unayoyoma kwa vuguvugu la NASA, msajili wa vyama Lucy Ndung'u akidokeza kuwa maafikiano ya mgao wa vyeo ndani ya NASA unafaa kuwasilishwa kwake siku 90 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, kumaanisha tarehe 7 mwezi Mei. Geff Kirui, KTN Leo.